Vijana wa Young Africans wa tawi la Young Z. Ndio maana hapa subiri kwanza, ukitazama hapa waliokuja humu ndani wote mdogo kabisa hapa, mkubwa kabisa hapa na miaka 26.
Na chimbuko lake ili ni muasisi ni wewe ujue.
Ndo mzee katika wote ulioona hapa. Wote hawa ni dogo janjas ambao wanahamasika na klabu yetu, wanafanya kazi nyingi ya klabu yetu, na leo ni siku maalum ya Young Z kukutana na kufanya sherehe yao. Unajua tawi hili tofauti na matawi mengine ni kwamba tawi hili ni tawi linaloongoza pia kwa heka heka, lakini heka heka zake ni za ujana. Wakikutana bwana hawa ni party, ni party, alafu tunajadili namna gani tunakwenda kupeleka mbele tawi letu kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Sasa hapa huyu ni mwenyekiti wa Young Z. Katikati palifanyika uchaguzi hapa, sababu ni tawi pia linafuata taratibu zote kama katiba ya klabu yetu inaelekeza. Pakafanyika uchaguzi na bwana Saidi hapa akabahatika kupigiwa kura nyingi na Young Z wengine na akaweza kushinda. Kwa hiyo historia sasa ya Young Z ipo mikononi mwa bwana Saidi. Kutoka hapa ambako amechaguliwa sasa rasmi kuwa mwenyekiti, maana yake ana safari ya kuiongoza tawi hili kufikia ndoto kubwa ambayo hata viongozi tuko nayo tunapolifikiria tawi la Young Z. Kwa bwana Saidi, hongera sana kwanza kwa kushinda.
Asante sana.
Hatujawasiliana mpaka uchaguzi umalizika na tulikuwa tunazingatia kusiwe na ushawishi.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo tukupongeze bwana, umeshinda kwa kura, manake umeshinda kihalali, hakuna mizengwe mizengwe. Na tukupongeze pia kwa innovation hii ya kwanza ambayo mmeifanya baada ya kuchaguliwa. Mmeandaa kitu kizuri na nao vijana wanapenda haya, mmeandaa kitu kizuri ambacho kila mmoja atakuwa amefurahika nacho, lakini pia kwa vijana wengine ambao wako nje ya tawi, naamini wakiona activity kama hizi watahamasika kuja kujiunga na tawi la Young Z na kuwa sehemu ya vijana wa tawi hili. Ndio bwana Saade.
Bwana Ali, Young Z ni tawi ambalo asili yake ni kama mlikutanishwa mitandaoni Instagram, na ndiko ambako ulianza kuhamasisha. Watu wengi waliingia na hofu ya kwamba yawezekana msiweze kutimiza malengo yale ambayo matawi ambayo tunayafikika kikawaida yakafikiwa. Tuambie Ali, kwa muda ambao Young Z wamesurvive mpaka leo, malengo yale yameenda sambamba na matawi mengine ambayo watu wanaenda ofisini na mambo mengine yanaendelea?
Ya, lengo namba moja ni tawi hili kuwa active, na kuwa active maana yake kuwa na wanachama ambao wanalipa ada zao. Hivi tunavyozungumza, kabla hatujakwenda kwenye mkutano mwingine, ukiulizwa tawi bora la Yanga ni tawi la Young Z, kwa mujibu wa taratibu ambazo uongozi uliziweka. Tukaenda kwenye mkutano mkuu na Young Z wakathibitika mbele ya wanachama ndio tawi lenye wanachama wengi na likapata sifa sasa ya kuitwa tawi namba moja la klabu ya Young Africans kuwa tawi bora la mwaka. Kwa hiyo hakuna tawi lingine mpaka sasa hivi kile cheo kinashikiliwa na Young Z. Maana yake fikra ambazo tulikuwa nazo wakati tunafikiria tawi hili, zile fikra kina Saidi wamezienzi na hili tawi limekuwa active na limekuwa na wanachama wengi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza naweza nikasema kwa zaidi ya 100% tawi la Young Z limevuka hata yale malengo ambayo tulijiwekea mwanzoni.
Wakati siku ya kwanza unalitangaza ile tawi, ulisema baadaye kutakuwa na Young Z sehemu mbalimbali nchini. Nakumbuka ulisema uligusia Arusha, mtaenda kule kuzindua Young Z. Vipi mpaka sasa hivi mmefikia wapi au kuna sehemu ambayo mmekwama?
Sasa kwa sababu tunaye mwenyekiti hapa wa Young Z Taifa, hii itakuwa ni swali lako, si ndio? Mimi nitamwachia yeye sasa. Haya ni mambo ya institution ya Young Z. Nisiyasemee kila kitu wakati mwenyekiti tunaye tumeshamchagua hapa. Atakuja kulifafanua hilo na majibu yake. Huyu ni mwenyekiti wa Young Z Taifa. Kwa Young Z Taifa maana yake tumekusanya ma Young Z katika kila mkoa, kila wilaya. Kwa hiyo atakuja kulifafanua tujue tuna Young Z matawi mangapi kwenye mikoa ipi hapa Tanzania, na atugee pia mipango yake namna gani ambavyo wanaweza kuboresha au wanachama wakawa wengi zaidi. Lakini sisi kwa upande wa viongozi tumejivunia sana tawi la Young Z, na ziko nyakati tulikuwa tunawaacha mbali, kwa sababu katikati mwenyekiti nilikuwa namwambia kumekuwa na mizengo mizengo kidogo, kina Godi hao matawi yao Kimara Temboni huko, si wako hapa.
Walikuwa wanapiga piga mezema kidogo. Ah bana, sasa kama uongozi mnalibeba tawi la Young Z na nini? Kwa hiyo tukawaacha. Wapambane wasimame wenyewe. Na leo wamethibitisha kwa vitendo kwamba wamesimama wenyewe. Kwa hiyo Godi, waambie na wenzako bana. Sio kwamba tulikuwa tunawabeba. Young Z wanajimudu kweli. Ndio maana tuliwaacha na bado wamepiga hatua na tawi limekuwa imara na linafanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama makao makuu tunawapongeza sana viongozi wa Young Z namna ambavyo namba moja ya kipaumbele ni wanachama, na wamekuwa na shughuli nyingi, ubunifu mwingi, wakisha wanavutia vijana wengi kuja. Hivi kwa mfano wewe unakuwa kijana wa Yanga miaka 26, 18 hapo 20. Leo watu wamejifungia kwenye mjumba kama huyo mjumba kama ule dressing room wetu ule wa nani? Wa Mbweni, ule White House la kule, jumba kama hili tu kubwa lina kila kitu hapo.
White House wa Mbweni.
Kuna nyumba vingapi huko ndani?
Kuna vyumba 6.
Vyumba 6 huku vimekaa, kuna swimming pool zipo kama 8 huko, watu wanaogelea tu. Si ndio? Alafu watu wanakesha huko leo. Si ndio Isa Dede? Tukimaliza interview waandishi mnaruhusiwa kuondoka. Sio mnaruhusiwa, mnatakiwa muondoke. Waanzi waendelee na shughuli zao.
Wewe mwenyekiti.
Mimi ni mwanachama wa Young Z. Kwa hiyo tukimaliza mahojiano, si kuna chakula?
Mbona kama unatuweka bega unatupiga konga?
Yeah.
Msiondoke na njaa, mtakula. Mkishamaliza kula tutafunga lile geti sasa. Mpunguze punguze hizi kamera na nini. Kwa hiyo vijana wa Yanga ambao hawajajiunga bado na tawi lolote, tawi ndo hili sasa. Hivi ambavyo watazama watakiwa watafute mawasiliano. Sasa tutasema hata namba kidogo hapa.
Nikiangalia umri hata wa Allan Okello anastahili naye angeweza kujiunga.
Okello yule ni Young Z mwenzetu. Young Z mwenzetu. Kwa mfano Diarra ni mwanachama wa Yanga wa tawi la Mzee Mpili. Umeelewa? Tawi la Mzee Mpili. Okello tutamuiba huku kwenye Young Z. Okello anacheza mpira, rafiki yangu amemfanya tukio baya yule nani yule Rushine De Reuck. Ulimi katoa nje, mtoto mdogo.
Kagagari.
Yani yule Okello baada ya mechi huwa mama yake anamtafutia kile kichupa cha maziwa kile. Kwa muda mwingi ule ulimi wa kuonja onja utamu anautoa nje. Kwa hiyo ni kijana ambaye tutamvuta huku, yeye awe mwanachama wa tawi letu. Yule Pacome na tawi lake liko Sinza.
Lipi?
Na wenzake wako Sinza. Sijui na neki ni Tabata pia tutafuta mwanachama mmoja.
Mwanachama mmoja.
Sijui nani ana sifa za Tabata. Lakini Okello tutamvuta kwa sababu ni kijana na siku tutaandaa mazingira, wala sio mbali. Ligi itapumzika hapa nafikiri mwisho wa msimu, mwisho wa mwezi huu. Patakuwa pana FIFA break hapa. Tutajitahidi, tuta arrange kitu hapa, kama sio vijana wote wa tawi basi wawakilishi wachache, tukutane na huyu Allan Okello na kama kijana mwenzetu, tupate hiyo privilege, tukutane naye tumuelezee namna gani na sisi tunaelekea, kama kuna vizawadi zawadi tutampatia, si ndio bana?
Yeah.
Angalau tumuonyeshe kwamba hayupo klabu Wakongwe peke yake, ni kama pia na vijana ambao pia wanamsupport kwenye shughuli zake.
Yupo na vijana
Kwa hiyo tutaliarrange vizuri ili ligi ipumzika hapa katikati mwisho wa msimu na mwisho wa mwezi huu tuandae hiyo meeting ya Z na Okello. Na kuna vijana wengi pale, kuna kina Casemiro hao, kina Sheani, kina Ninju, kina Buba, kina mwenzenu huyo.
Ninju.
Wapo hao, mkutane nao, mkutane nao mumuelezee mambo mbalimbali.
Buba. Naye Young Z Buba.
Young Z mwenzetu huyo.
Diamond.
Hauna baya. Buba jamani yupo na Young Z mwenzetu.
Bwana mwenyekiti, leo hatukuonana pale lakini migoli ya Allan Okello kule.
Nilikuwa na wahi, yani pale mechi imeisha, ndio maana mniwie radhi kwanza, nilikuwa na wahi huku kwenye shughuli, nimwahidi mwenyekiti maana nije.
Tumeona ule kweli, tumeona. Ulikuwa na haki ya kuwahi.
Kwa hiyo tu pale, nilikuwa na haki ya kuwahi, Ndio maana akatufukuze hawa. Umeelewa?
Wanahangaika nyinyi.
Hawa wataenda na kesho asubuhi itafika hapa. Mambo yatakuwa mengi hapa.
Mambo yataanza kusambaa mitandaoni.
Kwa hiyo bwana, nilikuwa na wahi hafla, tumewahi vizuri hapa, alhamdulillah. Enjoy kidogo hapa, piga msosi na mimi nitawahi nyumbani nikapumzike. Na mtoto bwana, na mtoto amezaliwa mdogo mdogo hivi. Kwa hiyo nyumbani hawezi kulala mpaka baba yake. Bwana wewe unakuwa kama
Nyumbani unakaa naye.
nimepata bahati, nimejaliwa mtoto mdogo, nimepata kabinti kadogo.
Mashaallah.
Sasa kale kabinti kale hakalali mpaka baba yake niwe nimefika. Nini kinachekesha sasa hapo?
Nimefurahi. Nimefurahi.
Mtoto huyu akubeba hivi.
Anafikiria na nikagundua Kama hauna matatizo ya UTI sugu, maana hii ieleweke vizuri, kama hauna UTI sugu, maana UTI sugu huwa inaanzia kwenye mirija ya mkojo, alafu inapanda kichwani. Ikishafika kichwani, maana yake we huna utakalolielewa. Lakini kama ni mzima kabisa ukafuatilia mpira vizuri, utagundua kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri kweli kweli, kama hajashindanishwa na nani? Na Allan Okello. Ila ukimuingiza tu Okello kwenye mjadala, ndipo unapoanza kugundua kwamba Okello ana assist 7 na ana goli 5 na ameanza ligi Januari. Sio kama mnaelewa vizuri. Yaani ukitulia vizuri, kwa sababu hao Chama rekodi zake chukua na za Singida sio za hapa dirisha dogo, na za Singida, na sio yeye.
Hazifiki kwa Okello.
Chukua na yule mchezaji wa Jeiruti yule nani,
Nani Loemba.
Ino Loemba.
changanya kwenye kapu moja, usimuache na nani, we kwenye kapu moja, bado hawafiki.
Libasa.
Yaani kwa kifupi, chukua dirisha dogo lote, dirisha dogo lote bado hazifiki namba za Allan Okello.
Key players wote wa Simba.
Lakini Ali
Yaani unaposema lakini, maana yake una hoja inayopingana na hoja
Ana doubt kama
no, Ali wewe mwenyewe juzi nadhani ukiwa Wasafi ndio ulikiri kusema kwamba Clatous Chama hata wewe mwenyewe unakubali.
yangu au nini eh? Sahihi kabisa. Chama ukimzungumza mwenyewe ni mchezaji mzuri, ukimlinganisha na Okello unagundua
Ila ulinganisha na
Kwa ile ya Wasafi kulinganisha.
mzungumza Chama mwenyewe kwamba ni mchezaji mzuri, ila Chama ukimlinganisha na Okello ndipo unapogundua hapa hapana, huyu Okello namba zake zinatisha.
alimzungumza Chama mwenyewe, yes.
Ndugu zanguni, ameanza Januari Yanga, akakwenda miezi miwili hajafunga goli. Hii namba nazungumza hapo, je, ni miezi miwili, mwezi wa 3 mpaka wa 5.
Ndio.
Yaani hakuna mchezaji Tanzania hapa katika historia, sio tu msimu huu, katika historia ya ligi yetu, katika miezi miwili amekusanya namba ambazo iko nazo Allan Okello, contribution ya goli 12.
Maanake hapo hapo inaweza kaibuka mijadala mingi sana ukimlinganisha sasa na Fei.
Okello mpaka sasa hivi ameshaingia kwenye nominees ya MVP wa ligi kuu. Huyu ana shida gani?
Umemshtua, hajatarajia.
Allan Okello ameshaingia kwenye kinyang'anyiro cha MVP wa ligi kuu msimu huu, ameshaingia kwenye kinyang'anyiro cha kiungo bora msimu huu.
Hajatarajia.
Allan Okello anatakiwa apewe tuzo ya kikosi bora cha msimu cha ligi. Ni miezi miwili nazungumzia hapo, lakini pia
lakini pia na
Yaani aingia kwenye kikosi bora.
anafukuzia pia top scorer kwa maana ya kiatu bora, Allan Okello peke yake. Kwa hiyo mwisho wa msimu, na hata ili goli alilofunga leo, pasi iliyopigwa na Pacome Zouzoua, touch moja akatandika mpira ukaenda hivi, yale ndiyo magoli ambayo hata ukiwatumia FIFA wanakwambia hii ni football.
Ukiwatumia au wayaone wenyewe.
hata yao
Ukiwatumia au wayaone wenyewe.
Yaani yale ndio magoli ambayo yes.
Yanawafuata.
Alafu hii interview na wanafiki wengi. Mmegundua hilo jambo?
Umesema ukiwatumia.
Ndio aina ya magoli ambayo yanatafsiri football. Anakimbia Pacome Zouzoua, anapiga cross kama ndani, Dube anakimbia mwamba wa kwanza, anaitoa kwa nje, Okello ana receive katikati ya msitu wa watu wanatandika lile goli. Ndugu zanguni, sio CNN, sio Al Jazeera, sio BBC wenye haki ya kuliposti lile, ni sisi Yanga wenyewe tutaliweka, na ndio goli ambalo linatakiwa lizungumziwe.
Kwa ni marufuku.
Clinical finish, marufuku mtu kuchukua goli la Okello.
Ni marufuku kwa CNN.
Kwanza nyinyi waandishi nyinyi mmenisikitisha sana. Yaani mmenihuzunisha mno.
Nini tena?
Mimi nafuatilia vyombo vya habari kila siku, naangalia vita ya Irani na Marekani. Yaani CNN eti waache kujadili mabomu yanayopigwa kwenye meli huko, eti wajadili.
wazidi
Yaani mmetengenezewa kipande cha AI. Mtu katika kipande cha AI amekipost na nyinyi wote mmekwenda kukiripost. Serious.
Imekuhuzunisha sana.
Nimewahuzunikia nyie, sio mimi.
Sasa sisi inawezekana teknolojia imetudanganya.
Nyie ndio maonea huruma. Hamjui.
Si AI umesema.
Poleni bwana.
mlioamini ndio uzuri.
Muhimu ni kwamba mfuatilieni vizuri Allan Okello. Anaiwakilisha vizuri. Yaani ndio nembo Ya ligi kuu sasa hivi ya NBC. Ukikutana na mzungu yoyote, ukitaka kuelezea ubora wa ligi ya Tanzania, chukua clip ya Allan Okello, atakuelewa kwa ukaribu zaidi.
Wale wanaosema Okello ni wa mechi ndogo ndogo.
Na uzuri wake ndio huo sasa. Kwenye mechi kubwa Allan Okello huwa anadili na tope. Kwenye mechi kuu, mechi ndogo anadili na magoli. Kwa hiyo waambie Allan Okello mechi kubwa anadili na tope, waandae tu tope. Atakuja kudili nalo. Mechi ndogo magoli na assist. Huyo ndo Allan Okello.
Anapenda sana tope.